Kwa hesabu za kuelekea robo finali.
Misuli haujasaidia kumnyoa Mwarabu.
Swali.
Kama unavyosema kwamba pointi moja sio haba, kituo kinachofuata ni dhidi ya Medeama. Pengine kwa hizi mechi mbili, tafsiri yake fupi, nafasi kwa wanayanga kuendelea na mahesabu yao ya kuelekea robo finali ipo wazi.
Hesabu zipo kwa Medeama. Tukiweza kupata alama tatu Ghana, tukaweza kupata tatu nyumbani, maana yake tuna guarantee pointi 7 kabla tujakwenda kwenye hatua ya mwisho ya mechi za mwisho. Na Yanga inapohitajika kupata matokeo ugenini, tunaweza kupambana kuyapata. Kwa hiyo tunaondoka hapa tukiwaambia mashabiki wa Young Africans tunakwenda kupambana Ghana, tunakwenda kutafuta alama tatu. Sio mechi ambayo ina option tena kwamba sare nini, option ni moja tu, Young Africans kwenda pale kwenda kupata alama tatu.
Okay, imekuwa mnacheza vizuri lakini kwenye magoli ambayo mmefungwa kuanzia magoli yale matatu na ile goli moja imekuwa kama zile second balls.
Ali
Unafikiri ni kifanyike nini mechi ambayo inakuja ambayo mnaenda kucheza na Medeama? Shida ni nini? Magoli ya second balls.
Dhani leo tumefungwa goli la miscommunication. Yes. Mawasiliano yanakuwa mazuri, kwa mpira umechezwa akaweza kupata pesi tao akiwa free, akaweza kwa haikuwa goli la second ball. Ila yote yaliyotokea haya, unajua unapocheza na team class kama Al Ahly, yanayotokea haya yanakupa nafasi ya kwenda kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kufanya marekebisho ya kile ambacho kimetokea pale. Kwa sisi tunaamini Master Gamon na benchi lake la ufundi, mechi inayofuatia watakuwa wamefanyia kazi hapa, wanakwenda kufanya matokeo mazuri. Huyu anaongea nani huyu? Ah, kumbe Kolo huyu.
Ali Ali Ali.
Huyu kashinda.
Kamwe kutoshiriki michuano hii.
Huyu kashinda.
Katoa moja, katoa 0-0.
Katoa suluhu.
Asulu. Ah.
Kamwe kutoshiriki
Ana alama 2.
Unaona furaha maskini hiyo. Wanataka tufeli wote. Yaani furaha yake tumefeli wote. Yaani yeye kapata sare na furaha, sisi tunatucheka tumepata sare.
Wanakuambia unatukana mamba hujavuka mto.
Yeye kashavuka naona. Ndio maana hatufurahi. Yaani huyu unajua hawa shida zao. Wanataka tufeli wote. Kwa hiyo hapo anafurahi kweli yani. Tumefeli wote. Yaani wao sare yao hawaizungumzi.
Na kuna shabiki anasema bora mtoke wote, lakini Yanga asitoke.
Ni kweli ndio sifa za hawa watu, hii roho mbaya. Kwa hiyo wao wanaona mbele pagumu tukose wote.
Lakini Alikamwe, nimeongea na shabiki mmoja wa Simba, yeye katanabaisha kwamba alikuwa anatarajia Young Africans wangeweza kupata matokeo. Wamecheza vizuri, lakini mistakes ndogo ndogo zimewapelekea kutopata matokeo. Yeye alikuwa anaiombea kwamba Yanga aweze kupata matokeo. Nadhani kuna mashabiki ambao wana ule uzalendo wa moyo kabisa, kwa dhati kabisa, wapo.
Hatutaki dua zao bwana. Sisi hatutaki dua zao.
Hamtaki dua zao.
Sisi tuna mipango yetu. Tunawaambia tunatoka hapa tunakwenda Ghana. Wana Yanga nchi hii ni wengi sana, wanatosha kuiombea dua timu yao tukapate matokeo mazuri Ghana.
Okay.
hali kutoshiriki na wawia vigumu kujipambanua sasa hivi, yani mnaona ugumu wote, yani mkwepo ndani ya miaka 25 mmeingia sasa,
Hatutaki dua za mtu mwingine yote. Mamelodi leo matokeo yake yamekuwaje?
kafungwa na Mazembe.
Ni football kaka. Ni bingwa huyo, si ndio bwana?
Yes, bingwa.
Football inatokea. Unaweza ukacheza mechi ukapoteza. Kwa hiyo ukipoteza mechi inatakiwa uanze kutafuta sababu kwamba hii na hii na hii. Sisi mechi hii tulichokiangusha hapa ni pointi 3. Tumepata pointi 1. Kwa hii pointi 1 sisi inatupa somo kwamba mechi inayofuatia ya away lazima tukashinde. Yaani ndio hesabu zilivyo. Ili kufidia hii pointi 1 ya nyumbani ni lazima hii Yanga ikashinde mechi ugenini. Na mechi inayofuatia ni ya ugenini dhidi ya Medeama. Tunakwenda kupambana kushinda hiyo mechi. Basi, yani hakuna story nyingine yoyote.
Okay. Hongereni sana kwa mpira mzuri.
Ongelea nini sasa?
Wananchi wengi wamesema kwamba mmecheza mpira mzuri.
Okay, mimi swali langu la mwisho nilikuwa nasema kwa hivi, mechi ya leo mmecheza vizuri lakini
Wewe maswali yako unachambua, eh?